Dakika 2.
Testimony for 2 minutes.
Dakika 2 tu.
Only 2 minutes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata sisikii sauti yenyu, mmelala. Haleluya.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Niko na ushuhuda yenye inanifurahisha sana. Niko na ushuhuda. Tulikuwa tumefunga siku 14. Kenye imenifurahisha sana sana, nilikuwa natembea natoka kazini nakuja nyumbani, natoka huko nakuja hapa church, na nimefunga kwa 14 days na sijakuwa mgonjwa. Ninashukuru Mungu sana sana sana.
Amen.
Hata kushinda wale watoto bado wachanga. Mimi nilikuwa nawashinda, nilikuwa nalala pa kanisani kwa 14 days. Na nimeona mkono ya Mungu. Kweli, naambia ni ukweli, nimeona mkono wa Mungu.
Hallelujah.
Papa, uzidi kuomba kabisa.
Asante mama.
Mungu akubariki, ukuwe na nguvu, utusaidie na kutufundisha.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Ni hayo tu ndio nilikuwa nataka kusema.
Pigia mamangu makofi mazuri.
Amen.
Amupigie makofi tu. Pika makofi, acha wivu.
Clap for her, clap for her, clap for her, clap for her.
Pika makofi mazuri.
Clap for Rosemary. Amen.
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 Nilikuwa naona huyu mama.
I used to see her.
Saa zingine namhudumia tu.
Sometimes I do attend to her, But she says no.
Lakini yeye anasema hapana papa. Amefunga.
She was fasting for 14 days, Sleeping here together with us.
siku 14 huyu mama na analala hapa. Amen.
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 Maombi yangu ni ya askari. Amen.
Amen.
Maombi yangu ni ya askari. Kwa hiyo ukilala ninakufukuza.
Amen.
Uende nje ulale. Na tulikuwa nao kwa hiyo hali, namwambia mama hapana wewe ikaa. Anasema hapana.
We were here for 14 days with her.
Amen.
Amen.
Wakati niliona waombezi wengine wanasinzia,
The moment I saw some of the intercessors slumbering, I spoke with a lot of anger.
niliongea na hasira yote. karibu Machozi nitoke.
I almost shed my tears.
Nikawaambia kivipi?
I told them, in which way?
Kisika ni nyinyi mmechoka.
In which way are you tired?
Nyinyi mnakunywa chai.
You have drink tea.
Mnakunywa na kamkate.
You take some piece of bread.
Siwe ni mmoja wao. Sisiongee sasa.
Amen.
Sema mnakuna mkate.
You used to eat bread, two pieces of bread, two slices. Sorry.
Si hata kamoja sinipieze.
Amen.
Amen. Amen.
Lakini mimi sikuli.
I never ate anything.
silali, na siogi.
I never slumbered. I never took a shower.
Kwa nini nyinyi mnachoka hivyo?
Why are you tired?
Mkiniumiza tena ninawafukuza usiku huu. Amen.
Amen.
Kabisa. Na nilipoongea mama akaamka.
And the way I spoke, she waked up.
Tulipokuwa tunaomba naye akaisimama.
When we were praying, she also stood up to pray.
Nikamwambia hapana mama, wewe ikaa.
Amen.
Mimi ni jili na hao watu bado wako na nguvu. Anasema hapana.
Amen.
Na akaingia maombi.
She entered in prayer.
Tunafukuza mapepo naye anafukuza mapepo.
We were chasing demons, she was also chasing away demons.
Amen.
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 Hadi siku 14.
Amen.
Until the 14th day.
Kabisa. Tumemaliza.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo Mungu wangu azidi kukupa hiyo neema.
May God continue to give you the
Amen.
Na hiyo nguvu.
grace and that strength.
Amen.
Unazidi kunifunza kitu.
You continue to teach me something.
Amen.
Kwa hiyo hata kama wewe ni mgonjwa, ukisikia maombi, kuwa mtiifu.
Even if you are sick, if you hear there's prayer, be obedient.
Amen.
Kuwa mtiifu.
Be obedient.
Amen.
Kuna kitu ambacho sisi Wakristo tumebaki mu hali ya kawaida.
There is something which we Christians We remain carnally.
Hatusikie kuongea kwa Mungu.
We don't hear what God says, but we want God to do unto us.
Lakini tunataka Mungu atutendee. Na Mungu lengo analotutafuta, tumusikie anaongea nini.
And whatever he's looking for is to hear him, what he's speaking to us.
Kuna maombi unaweza kuomba peke yake, Mungu anajibu.
There is prayer. You can pray alone.
Amen.
God answers.
Na kuna vitu vingine ukiomba Mungu ajibu.
And there are other things when you pray, God will never answer.
Ukitoa Mungu anaweza kujibu.
When you give, God can
Amen.
Hata ukitoa Mungu ajibu.
answer. Even if you give, God cannot answer.
Lakini ukifunga, hapana.
But when you fast,
Zaidi ukikuwa mtiifu kwa kuongea kwa Mungu, na Mungu anajibu kwa haraka.
especially when you're obedient, the way God speaks to you, God will answer your prayer speedily.
Amen.
Na siwezi kuuliza kwamba waliofunga waweke mikono juu na wale hawakufunga.
And I cannot ask that those who fasted to raise up their hands and those who never fasted.
Kwa hiyo sisi wote tunang'ang'ana.
We all we are struggling.
Amen.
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 Ijapo haukufunga, usijilaumu.
If you never fasted, don't condemn
Amen.
Mungu ataongea tena
yourself. God will speak again
Amen.
na tutazidi kumsikia.
and we'll continue to
Amen.
Ile Unayotafuta kwa ajili Mungu akutendee ni wakati unapotii.
hear him. The need that you are looking for, in order God to do unto you, is the moment you're obedient.
Amen.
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 Utifu tu, utifu tu.
Obedience. Just obedience.
Mnipe hii sauti mzuri, bado sijahubiri. Kwa hiyo siku ya leo tunaenda kuzungumza neno la Mungu.
For today, We are going to speak God's word.